Kitendo cha dada anachomfanyia Haji Manara, anajitengenezea dhambi tu. Kama wewe mwanamke umeamua kuondoka kwa Haji Manara, kwa nini leo ukae uanze kutoa siri za ndani? Mtu alikaa nao kwa upendo.
Wamekaa zaidi ya mwaka na
Vitu vingapi umekula kwa Manara? Vingapi ambavyo amekula kwa Manara yule dada? Amekuja yule miguu yote ya kushoto, Mungu alisamehe. Amekuja hapa miguu yote ya kushoto tu. Nguo zenyewe za kuungaunga. Leo hii unakuja unamtukana Manara, unamwona kama Manara hafai. Ile ni dhambi. Leo hii yule alikuja hajui chochote. Hajui hoteli kubwa, hajui kupanda ndege, sio umeelewa? Hajui kula vitu vya buffet, hajui kula vitu vizuri, amekuja kula hivyo vitu akiwa kwa Haji Manara. Leo hii vile vitu amekula vimemkinahi, leo hii ndo anamuona yule mbaya, alafu unamtolea kashfa. Hata Mungu hapendi. Kuna watu wanamuonea wivu Manara, hata hapo wanaomkandamiza wanamuonea wivu Manara. Manara watu wana shida yote. Wewe mtu kama kakutoa chini kakuinua juu, unamtokaneje? Mheshimu aliyekutoa chini kwenda juu. Kama umeamua kuondoka, ondoka kimya.